Hasa pira gwaride bila alama tatu, hilo ni pira tu hovyo hovyo. Wajelajela wamekaza, wamebana, wamebana, wameachia. Mwanaume Depu kuda dadeki, mwanaume Depu, watu kimya. Salamu ziwafikie na ndugu zao huko ambao walikuwa wanawatetea. Wamewadanganya kwanza, wamepeleka Tabora, wamewadanganya waje wakazie Yanga. Sasa Yanga hizi akasumbuliwa na timu kama Prison, timu inakaribia kushuka daraja sasa hizi tusumbue kweli sisi Yanga. Tulijua tu ni swala la muda kuchukua alama tatu. Yaani kwenye msimamo wa ligi ukiuchukua kama pazo hivi, ukiwafuta KMC pap, anayeanguka wa mwisho anakuwa Prison. Aje aifunge Yanga timu ya kwanza kwenye msimamo. Sisi ndo tushachukua alama tatu hivyo tunaondoka. Wewe ukichambua pira gumu, pira wa Yanga mbaya, sijui nani ameshuka kiwango, Depu sijui anafunga magoli gani, tushachukua alama tatu tunaondoka zetu. Next stop sasa ni kwa Azamka. Azamka tumemwandalia package kubwa kweli kweli. Kuda dadeki.
Hamuogopi Faisal karudi?
Who is Faisal? Who is Faisal? Who is Faisal? Who is Faisal? Tunaye Pacome Zouzoua, hamjamuona na ameshapona. Tuna kina Allan Okello, tuna kina Max Nzengeli, tuna kina Depu. Depu one chance one goal. Kaingia tuna kafunga. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukakaa kama Yanga tunakaa tunamfikiria Faisal. Faisal ni mtoto wetu, ni mwanetu, tunajua kuwa yake mpaka hapo alipo. Kwa hiyo sio issue, anaweza akatusumbua, lakini swala la Yanga kuchukua alama tatu liko pale pale. Sasa hizi tunacheza kibingwa, tunawaza mechi zinazokuja za mbele. Tupate tatu, tuangalie mbele nini kinafuata. Umemwona Depu kaweka chuma yake ya ngapi hiyo? Chuma ya sita kwenye msimamo. Mwambieni Fabrice Wangoi, Depu anakuja pale juu kwenye msimamo wa wafungaji bora. Oya, anafunga, anafunga. Uzuri sisi umeona Yanga Prison wajanyimwa penalti kama jana ulizokuwa unaziona. Prison wamekubali tumefungwa goli na moja na Yanga kihalali. Wamekubali, wanarudi zao kujipanga kudadadeki. Hiyo ndo Yanga. Nani?
Prison sio tawi, maana mkishinda wanasema kila timu mnayoifunga ni tawi.
Na leo tawasikia watakwambia Prison ni tawi, lakini hawezi wakasema kama waliwapa hadi ruti ya kutoka Mbeya mpaka Mboka Manyema Tabora. Hawawezi wakasema tawi. Ruti wamewapa, lakini alama tatu wamezikosa. Yanga amebaki na alama zote tatu muhimu. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Azam. Yaani ya Prison yashaisha haya. Uongee, uchambue, ufanye nini? Tayari Yanga tuna zetu tatu muhimu kabatini, tunaendelea kujipanga.
Hakuna mtu ameshika moyo kweli, roho.
Hapana, sisi Yanga tulijua tu swala la muda utafika na tutapata goli. Hiyo roho walishika mkononi wachawi. Kafungwa Prison wanaumia watu wako Manyoni. Kafungwa Prison wanaumia watu wako Dar es Salaam. Wajelajela tumekaa nao kule juu, hata walikuwa hawaumii kama walivyoumia Prison wa Dar. Bwana, Yanga hii kila sehemu itachukua alama zote tatu muhimu. Na ukiona umechukua alama moja na Yanga umegawana naye alama moja kwa moja, unaenda kufanya sherehe kama walivyofanya majirani. Majirani tumeona walifanya sherehe wiki nzima. Kwa hiyo Yanga hii tatu muhimu lazima uziache, na ukifanikiwa kujipapatua ukachukua hiyo moja na yeye akachukua moja, lazima ukafanye sherehe wiki nzima. Tumemaliza, this is how we do. Tunarudi Dar es Salaam kucheza na Azam Cup.